Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, kama kawaida ni the Prince of Emirate Empire, mtangazaji mwenye degree yenye 3G 3. Hapa nyuma yangu niko na watoto wazuri warembo sana ambao hivi karibuni mtakwenda kuwajua. Kwa hiyo alika shangazi yako, baba yako, mjomba wako, watoto ambao kuzunguka mbele Kaka Jambazi, Sheikh Saidi, nipo on air. Twende kazi. Tunaanza kwanza na kiongozi, au sio? Kiongozi, kwa mara nyingine tena tumekutana. Ni aje?
Poa.
Kwa wasio kujua, ungetaka kujua jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwaga Fatuma almaarufu kama Feti.
Feti. Feti kama Feti, last time ulikuwa kiongozi, mpaka sasa hivi mimi nimekuzoea tu kama kiongozi. Nataka nijue cheo chako kwa sasa hivi. Unashikilia sehemu ile ile au vipi?
Yes, mimi ndo Samia.
Wewe ndo Samia, wewe ndo kama nani?
Samia, Samia.
Samia aka
Feti. Yes, President Feti.
President, au sio? Yeye ndo president wa kundi. Leo naona mmetupia sare sare, blue blue. Kwa nini blue?
Ah, tumeona tu tubadilishe kidogo.
Dila.
Mama nda wakati.
Unaona wakati. Okay, tutakuja kwako pia. Tujue nia na azumuni. Tufuate kwanza mtu mwingine hapa mwenye miwani yake. Hebu cameraman tumwangazie kwanza kabla sijachuchumaa watu wamjue. Okay. Habari yako?
Ni nzuri.
Umependeza sana.
Asante.
Kwa sio kujua ungetaka kujua jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Gloria. Mimi ndo Vice President wa Super Lady.
World of Vice President of Super Ladies. Lakini mimi ningependelea utoe kwanza hiyo mawani watu wakuone sura. Yes.
Na macho mazuri.
Yeah. Una?
Na macho mazuri.
Na wewe una macho mazuri. Sasa kwa nini unakuwa unaficha macho yako mazuri kwenye miwani?
Si unajua fashion, mimi ni Vice President so lazima unyama.
Unataka mambo kizembe kizembe.
Unyama kidogo.
Alright. Tuje sehemu nyingine huku. Hebu cameraman, tunaenda kwa awamu. Kwa hiyo hebu waangazie kidogo. Habari yako?
Salama.
Kwa sio kujua ungetaka kujua jina lako tu nani?
Kwa majina naitwa Nasra almaarufu kama Queen of Sheba.
Jina lenyewe linavutia. Jina lenyewe linavutia. Hebu tujue cheo chake ni cheo gani? Wewe una cheo gani kwenye kundi?
Mimi ni mshauri kwenye Super Lady.
Okay, kwa hiyo ina maana mtu wote ambaye ana mdomo mdomo huko wewe ndo kazi yako kwenda kumshauri nje?
Ndiyo ndo kazi yangu kabisa.
Au sio?
Eh.
Last time ulikuwa kwenye cheo hichi au wewe ni mgeni au vipi?
Mimi nilikuwa mwanamemba tu wa kawaida.
Kama mwanamke kawaida. Nakukumbuka do. Niko vizuri. Tunaenda kwa mwingine anayefuata nani? Mzuri, umependeza.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Wow. Kwa sio kujua ningetaka kujua jina lako ni nani?
Faida.
Faida. Jina nzuri. Sasa nyewe vijana sitaki mtu akuniomba namba. So leo kama kawaida naona umetupia kwenye blue blue yako hapa ya Super Ladies. Unajisikia?
Furaha tu.
Furaha. Kwa sio kujua labda ningetaka kujua cheo chako unatumia wewe ni cheo, una cheo gani kwenye kundi?
Benki.
Benki oye!
Oh yes.
Benki oye! Kwa hiyo uchumi namna uchumi unavyoendeshwa kwenye kundi, kwa yeye ndo anaishikilia. Anaishikilia uchumi wote upo mikononi mwake. Kwa hiyo akienda anaenda na hela zetu tutamfuata. Au sio? Kwa hiyo ukienda unaenda na hela zote.
Zote. Zote. Hawabaki na kitu.
Habaki na kitu chochote. Kwa hiyo ndo benki kabisa.
Bank of America.
Account.
Bank of America.
Oh, wow. Hongera sana.
Asante.
Super Ladies jamani. Wanajichagua chagua warembo warembo tu. Noma sana. Okay, habari yako?
Poa.
Mambo anasemaje?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Mbona kama umepopoa hivi na wakati leo ni siku ya furaha? Na wakati mwingine tena tumeheri ya kuonana.
Yeah, nice to meet you too.
So, kwa sio kujua ungetaka kujua jina lako ni nani?
Diana.
Diana. Ulikuwa kiongozi last time nilifika hapa, lakini nataka tena nijue uongozi wako uko vipi right now au
Mimi niko pale pale.
Kwa wale ambao labda hawakubahatika kuona interview iliyopita, wangetaka kujua cheo chako ni nini kwa sasa?
Mi ndo speaker.
Speaker. Wewe ni pale pale. Hutaki kutoka?
Hiki ni kipaji cha kusema no ya all.
Wow. Ni kipaji chako cha kusema. Kwa hiyo uko vizuri kwenye hiyo engo.
Yes.
Upendi kwenda kwenye sehemu nyingine, kwenye labda kuwa president, mpindue Fatu pale.
Kukala bila kusema mi siwezakyo na problem be that one.
Kwa tunaendelea. Okay, now tunaenda kwa mtu mwingine mrembo pia pisi, afu yuko kwenye blue blue kama kawaida. Yes, habari yako?
Mzuri, habari.
Nzuri sana. Umependeza.
Asante.
Mbona mpole mpole na wakati leo ni siku ya furaha?
Na furaha tulicheza sana tu ni mchoko.
Wow, mchoko.
Yeah.
Kwa wasio kujua wangetaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Amina.
Amina. Jina la Kiislamu, wewe Muislamu?
Hapana.
Kweli eh? Kwa cheo chako labda kundi wewe ni nani?
Memba wa kawaida.
Memba wa kawaida. Kwa viongozi nyinyi mmejipendelea, mmekaa huko eh? Nataka kuonekana kamera. Okay, tuje huku. Habari?
Ni nzuri.
Tumeonana tena.
Yeah, kwa mara nyingine tena.
Au sio? Last time tulionana mlikuwa mwanamemba wenu ambaye alienda. Leo tena tumekutana kwa mara nyingine.
Alibarikiwa kuolewa.
Au sio? Tunasubiria kwako. So kwa sio kujua wangetaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Monica SP.
Monica SP. Kwa cheo chako ni cheo gani kwenye kundi?
Memba wa faida.
Memba wa faida. Yaani wewe ni mwanamemba wa faida. Faida, faida, faida kama faida gani?
Memba wa faida kwa sababu unajua wanamemba sisi tunakuwa na maoni mengi ambayo yanaendeleza kundi, ambayo viongozi hawawezi wakayaona ila sisi tunayaona. Kwa hiyo ukikuwa mwanamemba unasema mimi ni mwanamemba wa kawaida tu, haina maana. Uko mwanamemba wa faida.
Au sio?
Maana ukitoa la kwako linafika kule kwenye uongozi, uongozi unachakatua, unaona ile ni neno.
Ile inafaa. Hongera sana.
Faida.
Hongera sana mwanamemba wa faida. Okay, huyo ni SP. Kwa twende sasa huku, tunahamia huku eh. Tunahamia huku kwa dada mzuri mzuri, dada mrembo. Habari yako?
Nzuri za kwako.
Niko poa, sauti nzuri sana.
Asante.
Kwa sio kujua wangetaka kujua jina lako unaitwa nani?
Mi naitwa Feke Mama S.
Faye aka Mama S. Umependeza sana kwanza.
Asante.
Tumekutana kwa wakati mwingine tena.
Yeah.
Hongera sana kwenye kupendeza pia.
Asante.
Kwa sio jua cheo chako labda kwenye kundi wewe ni kama nani?
Mi ni sekretari.
Mwandishi.
Yeah.
Kwa watu wote hapo mmoja akichelewa nini unaandika eh?
Yeah.
Hongera sana kwa hiyo kazi.
Asante.
Fresh sana. Tunaendelea. Tupo hapa kwa mzuri mzuri. Hongera sana.
Asante.
Kwa sio kujua labda ungetaka kujua majina yako unaitwa nani?
Mi naitwa Silva.
Silva. Hauna AKA? Sio mtu AKA eh? So unapendeza sana kwanza, hongera.
Asante.
Kwa sio kujua cheo chako labda wangetaka kujua cheo chako ni nani?
Oh, mi ni protocol.
Ni protocol wa kundi. Hongera sana kwa hicho cheo. Lakini mbona upo mpole sana leo?
Hakuna kitu.
Yaani unaongea kama utaki, sitaki nataka au nini na nini au ndo kawaida yako?
Ni mchoko tu wa kazi.
Pole sana. Wanafanya kazi hawa eh? Msiwachukulie poa. Tunakuja kwako hapa. Habari yako?
Nzuri.
Heri ya kuonana tena.
Asante.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh kabisa.
Salama.
Lakini umepoa sana.
No, kawaida yangu hivi.
Uko hivyo eh? Kwa sio kujua jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Soye ama Masi.
Unaitwa Soge au nani?
Ama Masi.
Masi. Kwenye kundi wewe ni una cheo gani?
Amin, mwanamemba tu.
Wewe ni mwanamemba wa kawaida. Hongera sana. Aya. Tunahama. Leo nakaa kama wanajeshi, nachuchumaa kama kawaida, watu ni wengi eh. Habari yako?
Nzuri.
Unapendeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Leo tunakuona tena kwenye Blue Blue.
Ndiyo.
Area ya kuonana tena.
Asante.
So kwa sio kujua majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Regina, kwa jina maarufu ni Recho.
Rachel. Hongera sana Rachel.
Asante.
Mpendeza do. Na watu ambao labda hawakubahatika kuona kwenye interview iliyopita, wewe una cheo gani kwenye kundi?
Mimi ni mwanamemba tu wa kawaida.
Mwanamemba wa kawaida. Hongera sana.
Asante.
Okay. Tunahama.
Habari yako?
Nzuri.
Heri ya kuonana tena.
Ndio.
Muda mrefu sana.
Ya.
Okay, kwa wasio kujua labda wangetaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maua.
Unaitwa Maua. Kwenye kundi ni kama nani?
Mwanamemba tu wa kawaida.
Mwanamemba wa kawaida. Hongera sana, umependeza.
Asante.
Yes. Nice smiling. Okay, tunahama. Okay, habari yako?
Nzuri, jambo.
Si jambo. Sauti nzuri jamani. Kwa sio kujua labda wangetaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Mi naitwa Bazuri almaarufu kama Bacuti.
Bacuti. Bacuti kwenye kundi wewe ni kama nani?
Mi ni mwanamemba wa kawaida.
Mwanamemba wa kawaida, Super Ladies. Usiongera sana, umependeza.
Thank you.
Yeah. Yes, kama kawaida tupo hapa mitamboni. Habari yako?
Salam.
Umependeza do.
Asante.
Hongera, heri ya kuonana tena.
Yeah, I see.
Yeah. Unaona upo kwenye nani mnaita nini? Dera ya blue. Hongera sana, umependeza. Mwenyewe wote mko fresh.
Kawaida yetu.
Kwa sio kujua labda wangetaka kujua jina lako ni nani?
Naitwa Marcelina kwa maarufu as Mwajuma au mamenu mdogo hapa.
Mama yetu mdogo. Sasa nyewe vijana, mama yenu mdogo yuko hapa. Kwa wale ambao kubahatika kuona interview yetu iliyopita, cheo chako kwenye kundi nani?
Ah, sina cheo chochote. Mimi ni mwanamemba tu kawaida.
Mwanamemba kawaida.
Yeah.
Hongera sana. So okay, lao twende tujue nia na mazumuni ya wao kuwa hapa leo, siku ya leo, maana mambo ni mengi, shughuli ni nyingi sana ambazo nakwenda kutokea hapa. Kwa tungetaka kujua nini ambacho kimewafanya wawepo hapa. Yes, kama kawaida hapa nipo na kiongozi Vice President Glory. Tunataka tumuulizie nini ambacho kimewaleta siku ya leo hapa. Kiongozi, hi tena.
Hi.
So leo kama kawaida, baada ya miaka sijui mingapi tumekutana tena Kaka Jambazi TV na nyie sio wageni hapa, lakini zoezi la kutambulisha ni kawaida. Sasa hivi mpaka sasa hivi kwanza kundi mmeshafikia watu wangapi? Last time mlikuwa watu wangapi na sasa hivi mmeshakuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu 19. Niseme tulikuwa watu 20. Wawili washatoka. Washaolewa. Wapo lakini washaolewa. Na huyo ambaye tunakuja kumwangalia leo tukichanga tuko watu 20 kiufupi, lakini kwa sasa hivi ambao hawajaolewa 18.
Vijana nye. So okay, nimeona kuna mgeni hapa lakini hatukubahatika kumuuliza, amekimbia. Sijui ni aibu kitu kama hiko, lakini sasa hivi kumeshaingia wageni wangapi?
Wageni ni watatu.
Watatu. Hongereni sana.
Asante
Naona mnazidi kujitanua vizuri sana na kundi yenu nazidi kufanya vizuri sana.
kabisa.
Kwa sasa hivi mmetimiza miaka mingapi?
Sasa hivi tuna mwaka na miezi ya kutosha.
Mwaka na miezi ya kutosha. So leo tupo hapa na mmekutana. Hii ni kawaida yenu au kuna shughuli gani ambayo inatendeka hapa?
Kama mnavyoona, si tukivalia dira hivi ina maana kuna jambo. Tunakutanaga kawaida kama vikao, lakini ukiona tumevaa sare ina maana kuna kitu.
Na kwa nini mchagua dira labda kama mavazi yenu ya kuwa na shughuli yenu maalum?
Unajua ukivaa kitenge sehemu ya shughuli haipendezi. Huwezi ukacheza vizuri, so yeah.
Kwa dira ina maana kwamba kuna mchezo ambao utakaotokea hapa, sio?
Kabisa, dira inakupa uhuru wa kucheza.
Au sio? Wewe unacheza kweli?
Mimi nacheza, subiri utaona sana.
Kweli eh?
Yeah.
So leo kuna shughuli gani?
Leo tunakuja kumwangalia mwenzetu ambaye aliolewaga, so aliolewagwa. So ndo tunakuja kumwangalia
Ngoja muangalie leo. Kwa nini mlichagua siku ya leo?
siku ya leo. Kama unavyojua leo ni Sunday na ndo ambayo tunakuwaga tuna uhuru, tunaweza tukapanga kitu, tukaonana. So tukawa tumekubaliana kwamba leo tuje tumwangalie.
Na sasa hivi kundi iko vipi na watu walipokeaje baada ya kusikia kwamba tunaenda kumwangalia mwenzetu? Ilikuwaje?
Kwa sababu ni mwanamemba ambaye alikuwa anajitoa sana, kila mtu alilipokea kwa shauku sana, yani sana. Kama unavyoona si wote tumeenea.
Wanamemba wamepokea kwa shauku? Mmepokea kwa shauku? Yes, nimesikia kabisa kwa furaha.
So kati ya hao ambao nimewauliza maswali hapa kuna mwali wetu ambaye tunakuja kumwangalia.
Sasa hivi hayupo.
Hayupo. Kwa tunafanyaje utaratibu wa kwenda kumchukua sasa ili naye tumuulize maswali yake hapa?
Ndo tunasubiri muda wenyewe ufike, twende tumchukue muone.
Tumuone.
Ndio.
Sasa sisi tunahitaji kumuona na watu wote wa Kaka Jambazi tunahitaji sasa kumuona nani ambaye mwali wetu ambaye tunakuja kumwangalia sasa hivi.
Wawe ready. Mwali wetu anakuja.
Twende.
Yeah.
Naam, kama kawaida mwenye shughuli yake ambaye wapo hapa kwa ajili yake Super Ladies, ndo huyu hapa. Kwanza mtoto mzuri amewaka nini hapa sasa, ndo kwenyewe tumefika kwa ajili yake. Tumefunga safari kuja kwa ajili yake. So kwanza ni aje?
Safi.
Hongera sana.
Asante.
Hongera tena.
Asante.
Hongera ya tatu.
Asante.
Wow. So kwanza kwa wale ambao ni wapya labda ambao hujui majina yako wangetaka kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Feza Bike Ombe, ndo majina yangu sahihi.
Feza, tumekutana tena.
Ndio.
Kama ulivyotuahidi kwamba na wewe utakuja utaolewa na imetokea tena.
Niliwaahidi hivyo.
Uliniahidi mimi. Ulituahidi mbele ya kundi.
Ya, imetokea ndo hii siku.
Hongera sana, hongera sana.
Asante.
So unajisikiaje kwanza kuona wanakundi wenzako, watu ambao umeshiriki nao, unashirikiana nao kwenye kundi wamekuja kukutizama siku ya leo?
Cha kwanza nimejisikia furaha. Yaani sikukuwa nategemea. Akijua tumetoka.
Hebu tuonyeshe kwanza furaha yako jamani.
Sasa nionyeshe furaha.
Ndio furaha tunataka kuona. Hivyo ukiwa unatuchekea chekea hivyo ni furaha kabisa, tunaamini kweli kweli unafurahi.
Nina furaha sana. Marafiki wamekuja kunitembelea kama Super Ladies. Sikukuwa nategemea, yani nimefurahi.
Wow. So now hivi kwenye Super Ladies una miaka mingapi sasa?
Nina mwaka mmoja.
Una mwaka mmoja. Na kila kitu fresh.
Ndio.
Kweli eh? So kwanza wapongeze kwanza Super Ladies kwa hiki ambacho umekuja kufanyia kwako.
Nimefurahi tu kuwaona.
Furahi tu kuwaona. So kwa watu ambao labda wanaangalia Kaka Jambazi TV wanajiuliza kwamba hivi alivyoolewa labda ataendelea na Super Ladies au ndo bye bye hivi ndo tunakuja kuagana mara ya mwisho.
Hicho kitu bado kiko, siwezi nikakiongelea hapa, ni siri yangu na wao.
Kwa sababu kuna watu wengine labda ambao wako out Super Ladies ambao wanatamani labda kuingia na wanataka kujua utaratibu uko vipi, labda mtu akiolewa anaweza akaendelea au vipi. Sasa ukituambia kwamba iko siri nini, hakuna kitu cha siri. Wewe kama utaendelea utatuambia tutaendelea, kama utaendelea utatuambia tusitaendelea. Au unaogopa Super Ladies?
Hapana, mimi sijajua mpaka niongee na mume wangu. Ala.
Husband material.
Ndio. Ndo nitajua kama nitaendelea au sitaendelea.
Kwa mfano akisema kwamba sitaki uendelee, utajisikiaje labda kuachana na ndugu zako ambao umewazoea kwa muda mrefu?
Nitatoka isha so unajua nishapenda. Akiniambia sitaki ukwe hivyo vitu tena, toka. Nitatoka.
Kipindi ambacho mko kwenye zile process nyingine, alikuwa anajua kabisa kama wewe ni mtu wa Super Ladies.
Ndio.
Na ushawahi kusikia labda kwa mbalimbali labda nakudokeza kwamba ukiolewa nikikuoa mimi sitaki uendelee nao wao. Asha kusema kitu kimoja.
Hatujaongelea kuhusiana na hicho kitu.
Hamjawahi kuongelea kuhusiana na hilo swala. Hata kwenye kutongoza tongoza kipindi kile kwenye enzi zake hizo bado nakuvizia vizia, hajawahi kusema kwamba nikikuoa wewe Super Ladies, hapana.
Mwenye alinitongoza alinikuta niko Super Ladies. Sasa hapana.
Hapana. So okay, leo wako hapa kwa ajili yako na hivi umechukuliwa muda gani labda kuja hapa?
Kufanyaje?
Kuolewa, umeolewa lini?
Ni kama mwezi hivi.
Ya mwezi. Alafu wacheleweshi Super Ladies, wengine wanachukua hata mwaka kwenda kumwangalia mwenzao.
So
Furaha sana.
walikuwa wanajipanga, si unajua tena huwezi kurupuka, wanapanga vyao vitu, so hauwezi ukaforce wakuje hicho kipindi kenye unataka, na wao wanapanga vyao, sijui waulize ndo hao wako hapa.
Kwa wale ambao labda wanatamani kuingia Super Ladies, unaweza ukawashauri nini kabla hatujaendelea na shughuli zingine?
Karibuni mke mwingie. Muko mambo matamu, muko vitu vitamu.
Kweli eh?
Shachoka.
Alright, kama kawaida huyu hapa ndiye muolewaji na ndugu zake na dada zake, marafiki zake na kundi lake la Super Ladies wamekuja kumtembelea. Kwa tunaendelea na shughuli zingine, kunakuwa mambo mengi hapa ambayo yatakayoendelea. Kwa kipindi cha zawadi kinakaribia hivi karibuni, tunataka tujue je, wamemletea nini na surprise, wamekuja na surprise gani? Kwa kaa nami kama Kaka Jambazi TV The Prince, afu utajua mambo yanayojiri. Yes, kama kawaida ni muda wa mazawadi na hapa tupo na mama yetu. Kabla hawajatoa mazawadi, tumuulize maswali mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, kwa sababu mwanzoni hakuwa na sisi, sasa nao amekuja kujumuika na sisi kipindi cha zawadi. Kwanza jambo.
Jambo sana wanangu.
Asante sana. Kwa sio kujua labda majina, wangetaka kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Zaina Sango.
Zaina Sango.
Ya, naolewa.
Yes.
Ya, tena kwa jina rasmi bananaitaga Madam Jofiza.
Madam Jofiza. Wow. Madam Jofiza. Mama, watoto wako, mabinti zako wamekuja hapa kuja kumwangalia mwenzao. Kwanza umejisikiaje?
Kwanza mimi niko na furaha sana tena sana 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 sana. Kwa nini?
Ndio.
Kwanza mimi mama yake mkwe napendaka vitu vya maendeleo sana. Na tena nimeshukuru sana kuona mwelekazi wangu naye iko mkundi hili la Boss Lady, yani nimefurahiwa sana sana. Kwa maana ndo maendeleo ya nchi. Na ndo maendeleo na kwa gina tuma mtu hata kama hana shauko ya kwenda kwa wenzake wala kwa masherehe wala kupenda marafiki. Marafiki ni wa maana sana. Bila urafiki hawangekuwa hapo. Kwa hiyo mimi nawasapoti sana na tena nimefurahia sana, na siku nyingine tena nimesema karibu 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 tena.
Asante. So mama, swali ndogo tu. Sasa hivi umepata mwelekazi na baada ya kupata mwelekazi, tunapenda tuulize wewe kama mama unaweza ukajisikia labda aendelee baada ya kuolewa na mwanao akaendelee kushughulika na hao watu au vipi?
Yaani mimi napenda aendelee tena sana, kama kukuwa na shauko azidi kuwa na shauko sana.
Woo! Vizuri sana, vizuri sana. So now ngoja tuachie sa mic watuoneshe kiwango na mama, sogea hapa mama, sogea hapa mama. Wewe ndo mwenyeji wetu. Watuoneshe walichotuletea sasa kwa ajili ya mwenzao kuja kumwangalia mwenzao. Hebu chukua mic hii hapa.
Asante. Jamani, jambo. Jambo tena. Jamani, leo ilikuwa siku yetu pendwa ya kuja kumwangalia Feza aka Mama G. Na suni hata Na Suni atatuletea huyo G mwenyewe akaita G G, tutamuona Suni. Jamani, tuna furaha sana. Mwenzetu mwanamemba mwenyewe alikuwa anajituma sana sana tena sana. Ni heri hii yenyewe ametuonesha hapa. Najua ni ndoto ya kila mwanamke, ukikuwa kwenu lazima kila mtu avuke hatua kama na hii. Kwa njia yoyote usichekane kama hujaolewa. Kwa wengine wanasema mpaka harusi, lakini yake ilikuja tofauti. Na mwenzetu alifurahi, anatuonyesha shauku kabisa mpaka tuambie muingie muingie. Jamani, siku kama leo tunakuja kumtolea Mama G aka Feza zawadi yake kama aliyotolewa na kundi ya Super Ladies. Wana Super Lady wanampenda sana, walikuwa wanalia kila siku isifike mwezi wa 12, isifike mwezi wa 12, lakini kwa neema yake tumefika leo. Tutaka tumkabidhi mama chochote tulileta leo kuhusiana na Feza. Kwa hiyo nishike kwanza mic hapa.
Hesabu ni dola 1,000.
Tupatie dola kabisa mama. Mama. Mnipe mimi. Okay. Mtaanza kuhesabu.
1,
100, 200,
200, 300, 400, 500, 800, 900.
Hii ndio zawadi yetu tuliletea Feza siku ya leo. Na kuna zawadi zingine za kundi. Yaani kila mtu na zawadi yake, lakini haitawezekana kwa sababu muda umetuacha. Kwa hiyo tutahesabu nguo moja moja kumpashia ya kila mwanamemba venye alijitolea, ashone aanze vaa madei panya. Aishaanza hapa hivi. Aishaanza. Kwa yaani hapa hivi na madei panya ashakuwa Kwa hiyo hapa hivi Vice President atahesabia moja moja mpaka mwisho. Ingine zawadi yake msisahaulike, sio yake. Hii ni nini?
Musabie kwa
Hapa nguo hapa moja hapana hivi napanaga hapa kushingo. 4 5 6
Na kanzu. Na dira yake hii hapa.
Jamani. Hawajui si wafia waluvo. Ya kunywa nini? Shemeji yetu asubuhi ya kufanya nini? Tumekuletea kutia kahawa asubuhi kwa sababu ya shemeji yetu. Baridi inakuja. Kama unavyojua si Super Lady waricha wakosagi. Wengine waleta za cash. Kwa hiyo zingine hizi. Jamani, tuna furaha sana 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 tena sana. Bafia Waluvo, nashukuru sana mama zetu kutusapoti pia. Kwa sababu bila mama zetu tusingefika hapa. Natumaini mmoja wetu, kila mmoja wetu hapa kwa wameachana aga na wanajua fasi yenye tuko sasa hivi. Kila mtu aliachana aga kwao eti leo tuna shughuli ya fedha, wakasema tunataka tuone kwenye TV mnarindima huko, lakini walituharibia. Walituharibia sana, vitu vimeenda wrong. Kama vile tulikuwa tunategemea, havikwenda hivyo, ila tumeshukuru sana. Tumekaribishwa na mama yetu Mukwe hapa. Tumefurahi sana sana tena sana. Kama kuna mwingine wa maono, si ndio hivyo? Kama kuna mwingine wa maono anaweza sema kuhusiana na fedha. Sasa kuna mashauri hata kidogo.
Super Ladies hoye. Mbona mmepoa? Sio kawaida yetu kupoa ni nini?
Hawakupenda kwenda
Super Ladies oye. Ya kama gisi president wetu alisema leo ilikuwa siku ya Mama G.
AKA.
Mama G mwenyewe kama mnavyomuona. Ya tuseme tu ni furaha sana kwa hatua ambayo aliifanya kwa sababu kila mtu ataipita. Yeah, so tunashukuru sana sana sana. Tunakupenda sana wana Super Ladies. Umeingia kwenye ndoa, Mungu akutangulie, uwe na moyo wa uvumilivu. Ukae mama, bashi muma. Mama ko muko ni mshimuma. Unaona alivumilia sana kila mtu. So yeye alivumilia na wewe uvumilie ma. Uvumilie. So hatuna mengi ya kusema, tunakupenda Super Ladies na tutaendelea tu kukupenda, hatutaki yaishie tu hapa, but tunataka tukue tunakuona. Yeah, so hilo ndo neno ambalo nilijisikia nikuambie leo. Karibu, karibu sana. Yeah, ndo hivyo. Ndoa njema. Sema asante nguvu.
Super Lady oye. Sijasikia tulipenda tunaingia wapi? Jamani alala eh. Ya huyu mwendiko naongea hapa ni Silva Mama G. Dafei. Ya mimi napenda nitoshe tu maneno mawili za matatu. Kwanza hongera. Ndoa njema mama. Mungu akutangulie katika ndoa yako. Uzae wa mtoto wa kiume za wa kike wote tutawapokea. Kama gisi mama alisema hapo, uvumilie kama gisi alivyovumilia. Hatungependa eti leo tukia hapa kesho tukaone kwenu, iwe tu ukiumba. Ndoa njema, Mungu akutangulie.
Kuna mwingine?
Jamani. Jamani. Kama mnavyotuona leo, hawa ndio wana member wa Super Lady wenyewe walijitolea kumpasha mawili matatu dada yetu Mama G aka Feza aka Fei. Siku ya leo tunampenda sana, tunamtakia mema. Mama zetu kila siku anatuambia ndoa ni kuvumilia, ndoa sio kucheza. Yaani, ameolewa kwa age ya mzuri sana, sie bafie baluvo tunajitahidi. Hatuendagi mapema. Yaani hatuendagi mapema, so tumependa sana, tunapenda yeye Feza mwenyewe atoe like shukurani zake kwenye TV ya Kaka Jambazi kama mnavyomuona hapo mbele yetu. Asanteni, nawapenda.
Habari Super Ladies. Mbona muitiki? Nani ana wivu? Umekasa niseme, uko kwa kimya. Utakata hapo. Utakata. Asante sana Super Ladies, sikuwa nategemea. Nimefurahi kuwaona na zawadi zenu tumepokea kwa mikono miwili. Na karibu tena kwa Bashimuma.